My mother made a very painful prayer. There's one day I just heard her when she was praying, I heard her pray. And if there's a person who can love you to the grave, is your mom. They have a unique kind of love. Whether you are bad, anakupenda tu na venye uko. So for her, she had given up, she gave up on me. Because I heard her pray to God, take me. Alikuwa naomba Mungu nikufe.
Ukufe. We ukufe.
Mimi ni And you know one painfully kwetu, I'm the only person, I'm the only child who went past. Moja pia kuna marafiki ambao tulikuwa nao kwa hiyo life ya crime.
Form 4. So venye
When we were working with him, ndo a mob justice came. Kuna watu walikuwa umejua sasa they are suspecting, wamejua tu kitu ikipotea ni fulani na fulani fulani. So they came and because hii ndio ilikuwa tabia yangu. Hakuna venye ningeji explain.
A very warm welcome to my story edition on Tales by Nelima. And on our today's desk, we have Joseph, who was in crime, sorry, for many years. And yeah, today he's here. He's going to share his story. My good name is Edith Nelima. If you're watching us for the first time, kindly consider subscribing. Welcome, Joseph, to the show.
Thank you, Nelima.
Yeah.
Yeah.
We are so humbled to have you here, a man of God.
Thank you, amen. My pleasure.
Yeah, kindly introduce yourself.
Yeah, my name's Joseph Otiembo. Joseph Otiembo is a born-again Christian. I love Christ, and this far, I think it has taken the hand of God. Otiembo Joseph has a past. My past, my past life, I went through a life of drug addiction, and that drug addiction were precursor. They led me into crime. But by the grace of God, I was able to overcome the challenge of addiction, because my addiction was what was driving me into crime. And then besides also, professionally, I am a teacher. I'm a trained teacher, trained to teach high school, duly registered by the Teacher Service Commission. I teach biology and chemistry at high school level. Thank you.
Wow, Mwalimu.
Asante.
Today I'm so privileged to interview Mwalimu.
Yes.
Walimu ni watu wa maana sana.
Yeah,
Everybody, every profession has gone through the hands of a teacher.
it's true.
And we bless the Lord for that.
Yeah.
Now, Joseph, where did your journey of crime and all that begin?
Yeah, my initially, I know nobody, there are some, nobody plans to be a criminal. Just the same way nobody plans to be an addict. One thing always lead to the other. And in most cases, after recovering, I began to try to understand what went wrong until I found myself there. And it all went back to the issues of mental health. I know mental health is a space where very many people don't understand. When you talk about mental health, people think about madness. You can be mentally unwell, but you are still functioning well. You're still doing your things very well. So for me, I think crime came towards the tail end of my addiction, because I became addicted into alcohol. That addiction caused very many things in my life. One, when I became addicted, I separated from my family. I had a family that was doing very well. I remember by the time before separating with my family, my wife then used to work with the UN, at Gigiri, the environmental program there. Was an admin there. I was personally teaching at another school. So by then I had what you can call a good life. As a teacher, I was at a place where very many teachers would want to be, the best school you can ever think of. And then my wife was also doing well. I had a family. I had two lovely kids by then. So because of issues of addiction, that relationship could not hold anymore. So what happened, my wife Because she could not bear with me. She tried by then, she tried her level best. It became unbearable. She walked out of the marriage for the sake of her own peace and for the sake of the well-being of the kids. So when that happened, I thought I was left stressed, and I went into what you call stress drinking. I drank myself out of my job, out of my dignity, out of my hygiene, out of anything you can ever call good. And that because I was stress drinking, I was unable to perform some of the normal duties. Like I wouldn't deliver normally as a teacher. You know, as a teacher is supposed to be a role model. I remember one time I walked in school very drunk. I was abusing everybody, starting from the watchman all the way to we have a police station inside the school, Lenana school. If you know the
You used to teach in which school?
Lenana school.
Oh, Lenana, such a big school.
Yeah. Lenana school, that's where I used to teach. So inside they have a police station and AP camp. One day I came abusing everybody, causing chaos from the watchman to the police. I went to the dorm, waking up students in that my unrowdiness. You know, when such things happen, you also have, you know what, you also have what you call shame and guilt. So all those things, you that's why you tend to get worse with the time. Because of that shame and guilt, there is this big lie. You would think that the only way I can escape this is when I take a more of my bottle. So all that happened, I lost my job. I couldn't work.
And were you employed by the government by then?
No, by then I was, because of the challenges, teachers are not absorbed directly. Yeah, once you leave college, you mostly work under what you call the, it used to be BOG, now it's the BOM, the Board of Management. First of all, that's where you are absorbed first. So I was still under the BOM. That's why it was very easy for the school to, when they tried, and they really tried. By the way, in my situation, I am the one to blame because even the school, everybody around, they tried. They tried talking to me, sending friends. So when they tried and it became difficult, the principal then, and I'm sure he's the one still there. He had just left from Paul Boyd, he just transferred there. He tried. He was also born again. He's a man of God. Even tried preaching, he even tried the spiritual, but it was unable. So he released me. So when I was released, I remember I have been released. I was not ready to be released. I have lost my family. So things kept on piling. So I could no longer teach. I tried trying to teach around, but it became unable. So the only thing, because I had a habit, I was drinking, I required money to sustain my habit. I was also stressed. So I couldn't even afford a house. I was forced to move and stay with my brother. My brother lived in Mathare. Mathare is an area known as Mradi. So in Mathare, that's where my brother lived. He was doing manual work. He used to work at construction site. And to make matters worse, he was also a partaker of the bottle. But now, there are some drunkards who will always rate. For him, he was better off. So in fact, he used, for him, he thought he had his drinking under control. But still, he was in the habit. So he went there. And you remember, I have left because I'm unable to take care of myself. So I'm going to my brother who has that challenge. So I stayed in that area of Mradi for some time, quite a few. Some time.
Was your brother married?
Yeah, my brother then he was married. He was married, but things are very funny when it comes to addiction. Later on, for him, he took me because he was responsible. But later on, things also happened. He also became irresponsible until he also separated from the wife until I think, in fact, just recently, I was the one who relocated him from the same Mathare.
Mm. Mm.
But for him, he didn't join crime.
Mm. Mm.
His life just got worse.
Mm.
You know, not everybody goes to crime. Not all addiction leads to crime, but all addiction is bad.
Mm. Mm.
So when I was in Mradi, there I was. Remember, I've been trained in the white collar job, and the only I cannot go, I can't teach because of my, I drank until I became depressed.
Mm. Mm.
I used to behave, I can say I was, it's like I was not so well, partly because I was afraid of being accountable to myself.
Mm.
So I had to come up with a behavior that would block people from asking questions. Why are you behaving this way?
Mm.
So I became very, very wild.
Mm.
I became unapproachable. I was violent. So when I was around that area, I was drinking, but I could not be, I was unable to afford that drinking.
Mm.
So friends, they say about the company
Mm. Corrupts good morale.
corrupts good moral. That is the holy book.
Yeah. Mm.
So I got some friends who are also in the habit.
Mm.
So they graduated me.
Mm.
I was not drinking in a, and you know, sometimes when you drink, sometimes you become carefree about your life.
Mm.
And then for me, I had lost hope in my life because I reached a level I thought for me, I had disappointed myself, I had disappointed my family, I disappointed friends.
Mm. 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 Mm.
So in fact, I didn't care so much. So there is an area in Mathare, it's known as Bonde.
Mm. Mm.
That's an area, if you just mention to anybody that stays around Mathare, Bonde is known for two things: cheap, poisonous, illicit liquor, and crime.
Mm. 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 Mm.
Those are two things that define Bonde.
Mm.
Anybody, just ask anybody. In fact, if you tell people you are going to Bonde, it's a very, very few people access that area.
Mm.
But for me, because I was drinking, the other people in that area, alcohol is cheaper because it is cheaper and more harmful than compared to the area I was staying in Mradi.
Mm. Mm. Mm.
So I will occasionally, because if it there you can even get alcohol of 10 bob, but from Mradi where I was staying, you must at least have 50 bob or 20 bob.
Mm. Mm. Mm.
Or you know, it is cheaper.
Mm. It was a bit expensive.
Yeah, it's a bit expensive at that rate.
Mm.
But I remember I had graduated when I started. I was able, I would go to a bar, buy alcohol, and even tell those the barmaids keep change.
Mm.
But here, I reached a level where in fact, I am trying to save money so that I go for 10 bob instead of 20.
Mm.
So I went there, I started drinking there. I knew a few people around. So even when I had no money, I would just go there. And there is this thing they somebody say that drug addicts are very generous.
Mm.
Sometimes you might go there, you don't have anything, but you come back very drunk.
Mm. They can't give you money, but
Yeah, they will not give you. It's very difficult.
they give you alcohol.
Yeah, in fact, somebody can spend 10,000 on you, but 100 bob, you cannot even 10 bob, they can't give you cash. So I'll go there, borrow, borrow, borrow alcohol until now because I couldn't go for mijengo jobs because I tried, it was unbearable for me.
Mm. Mm. Mm.
I also tried to do some hawking around.
Mm.
I did some hawking. I worked with a company. There's a company known as Peach Face.
Mm.
I think that company used to be run by the current MP of should be Mugirango South, the current majority whip, Silvano Osoro.
Mm.
He used to walk around with the knives, hawking to get a percentage, but still I could not.
Mm. Mm. It was not enough.
It was not enough, and then it was unbearable.
Mm.
So I resorted to a life where I would just, I would, the only my life, my diary, anytime you wanted to get me, you would get me in Chang'aa dens.
Mm. Mm.
So I wake up
Yeah.
very early. I leave, think the only place I'm going to, that is Chang'aa. In fact, I used to wake up very early because I realized Around that Bonde, we had guys who used to go to Mariakiti, wao jamaa kubeba mizigo.
Mm.
So they will come there, wanatoa lock, wanaenda. So mtu akitoa lock hivi, you are there, acha nikumalizie. So where you stay there, wao wanatoa lock, wanakuja. So at the end of the day, they come get you drunk, wanaendelea kukupea hiyo pombe that way, that way. So while I was still there in that environment, one of the so-called friends approached me with a very lucrative offer at the moment, because he used to see me there every now and then. And then there's something closely related to alcohol, lies, and courage.
That one is true.
Yeah. People who are drunk, They have some courage.
drunk, they have some courage.
And then they can come up with a project which they even don't know, which they even know themselves cannot be able to actualize them. So and then you because they will always try to fit. So he came, he was trying to give me some little interview. So the way I was speaking, I was so courageous. So he told me, we have a job offer for you. And there I was very desperate. Also it is not, but it is, you normally pray to God, don't lack. It's not borrowing, begging is not easy. Yeah, even it is not always good to be given. So when I was told there's an opportunity, I even wanted even to, kunasema kurudisha mkono wale watu wenye wamekuwa wakinunulia. So nikiambiwa kuna job, that's something I really love. Nikamwambia me I'm ready, mimi naweza fanya kazi. Hata sikujua ni kazi gani. Kaniambia unaweza fanya kazi yote. Nikamwambia mimi kazi bora kazi tu, si bora pesa. Then he told me, bwana, we have an offer here. Nikamwambia offer gani? Akaniambia, we are going for a job. I might not be able to mention the exact areas, but for reasons, for security reasons, let me say. So he told me that they were going to break into a given hardware. So my job was very simple. Mimi kazi yangu ilikuwa ni they will do, but kazi yangu ilikuwa ni kuangalia rada. So kuna mtu mwenye anakuja na ama hapana.
Kuna mtu anakuja ama hapana.
So hata wewe ukifikiria mtu mwenye ako desperate, that's a very easy job. Because I even told myself, kukiwa kubaya and I find I cannot alert them, I will simply run away na mimi niwaache. So I gave in because the job looked very easy kwangu. So I went. I can say by good or by bad luck, the mission went when it was successful. So they were able to carry out their mission successfully. They got what they wanted. They wanted some material they wanted to take to a construction site. Yeah, pia there is we have people who look very decent, who keep fueling because they were sent by a person who is very decent, who wanted to get those things so cheaply. So guys shared, they got their loot, I got my share, but obviously because my job was easier, so my share was also easy. It was smaller compared to the other. So just like addiction, it starts slowly, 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 slowly. So next time, it was now me asking whether we have another such an opportunity, because you get it is somehow easy, but it's not as easy as you can, because I can authoritatively say, if anybody who is even currently in crime or in addiction, each day your life gets worse. Each day your life gets worse. Like if you yesterday you committed a crime, by today your life will be more, even it doesn't matter how much you got, your life will keep on getting worse. Because remember, we are human being, we are spiritual being. So that person you have left who has lost his possession, he goes complaining, praying, all those things, cursing.
So all those things, but they don't think that you are immune to them. And then after all, you also remember you also have a conscience. You reach a place, then you ask yourself, sasa huyu mtu, what was I doing?
Imagine.
So there's also that conscience. And then there's also that fear of African chemistry. You are worried, what if these people, you are worried of two things. What if the law enforcement agencies get up with me? What if this person applied African chemistry, ameniroga? So you don't have peace. So you don't have peace. So unapatanga hiyo kitu, lakini deep down wakati uko pale na watu unaonekana sifu uko na furaha nini nini, and Kwa peke yako, because unajua tu anytime you can die anytime, wewe ni mtu unaweza kufa na unani.
Lakini uko peke yako.
So that thing went ikaendaenda hivyo, so ikafika mahali where I was now a hardcore. I was a hardcore. Nilikuwa hata ningefanya some petty nini, nilikuwa peke yangu. Though nilikuwa I think because of my nature, mimi kwa mtu umesoma kwenda high school, campus, so sikuwa nini, but so I said pia nilikuwa na apply tactics zenye zinakaa za kureason kiasi. So ilikuwa nafika mahali mimi pia nikakuja tu kwanza nikafikiria very fast. Ukiona tomato sauce, if you look at it very fast, inakaa damu. So what I used to do, nilikuwa natafuta syringe. Nikishachukua syringe, naweka ndani tomato sauce. So nikishaweka tomato sauce na niko na sindano. So when I get you na kuangalia hivi, tukikutana naye kwa corridor hivi, na kutolea kuambia wewe nipe pesa ama nikudunge hii damu. So out of fear, wewe unajua wewe kwanza utashangaa, oh, hii damu gani yenye inadungwa hii nini nini, very fast hata and in most cases mtu akikupata unawares, you don't even think, you normally think later on.
Ni damu gani inadungwa?
Ukisha na unasema, ah, na yenyewe kwa nini hata. So that's how the tactics sometimes I used to employ. Sometimes unakutana na mtu, ukiona huyo, and especially even all crime, unataka ni wale watu ambao wanakaa, ukiona huyo anakaa weak, so sometimes unaweza unamtisha, sometimes unamu tungeta kidogo kidogo hapo hivyo, until pia ikafika mahali, but I thank God sikuingia sana, but ilikuwa imefika mahali where I was now handling guns, where we unaweza una organize, unapata Unapata tunini hapo, kuna some nini.
Una hire.
By the way, crime is something very deep. Kitu iko deep sana juu unapatanga wakati mwingine even the law enforcement agencies are involved. Yeah, because like I remember for guns, hata kuna wengine walikuwa na hire tu from the policemen. Policemen wanakupea tu, unaongea tu nao, they give you. The only thing they will tell you, don't fire. You just use it to threaten. But sasa unajua, so unajua, but you don't know, even some, unajua inafika mahali kama mbaya ni mbaya, kuna wale ambao wana fire, but I think for the few hapo si kubwa sana, but the few time people were involved.
Ati kufanya nini?
For the guns, because when I reach hapo, na one thing wanasema serikali iko na mkono mrefu. I don't know how the government, it just learned about my habits. So I was still in kwa hiyo environment until when I was approached by one of the policemen, wale ambao wanaitwa kama hitchmen. Akakuja akanipea very clear, nasikia wale wanaambiwa, "Go home or next time if we get you, we will shoot you." I have really credited mimi my turnaround, I think it's God. Na pia ilifika mahali when I was reading the Bible, the book of Second Corinthians 1:4, the Bible says that sometimes you go through trouble so that God allows us to go through some trouble so that using the same same trouble we went through, we can comfort others. Because me, when I look at my life, I think it was God preparing me for a mission. Yeah, at least because things that used to happen, just used to happen miraculously. For me, I was warned, given fear. Deep down in me, I wanted to go home because that man looked serious. I really wanted to go home after the warning.
That policeman.
Yeah. After the warning, I really wanted to go home.
Kwanza aliwapata mkifanya nini?
In fact, for him, it was very funny. One day he came, hakuwa amenijua. Ile kitu yenye alikuwa amejua, there is a guy anaitwa Mwalimu.
Na huyo mwalimu ni mhalifu ambao wanasumbua sana.
Mm.
So for him hata hakujua whether ni mwalimu ama ni ile tu mwalimu nickname.
Mm.
So one day he came, tukikuwa one of the best penye tunakaa.
Mm. Mm.
So venye alifika hivi na no, for me I knew him. Na pia watu walikuwa wamemjua.
Mm.
Nini jamaa alikuwa anafika mahali hivi nasikia watu wana freeze.
Mm. Mm.
Kwa sababu unajua huyo kuna is that guy mwenye ataingia kwa drinking den, hata yeye ashughuliki na walevi na nini yote.
Mm. Mm.
Yeah, for him he was an target to those guys of criminal elements.
Mm.
So he came, tuko tumekaa hivi a group of maybe 5 6 hivi, na akaulizia hapo, nasikia kuna jamaa anaitwa hapo mwalimu, huyo mwalimu nini nini aka huyo jamaa sijui ni mwalimu jina ama nini nickname, huyo jamaa ako wapi?
Mm. Mm.
And you know, for me, I very fast I picked up, kamwambia, "Oh, huyo ashatoka, huyo anapenda kuombaomba pombe.
Mm. Mm.
In fact ametoka tu hapo ameenda kwa nini pale, ukienda hapo utampata."
Eh. Mm.
So when he left, I left with him.
Mm.
Ndio because nilijua kwamba anaweza fika hapo mbele jamaa umwambie ni huyo mwenye unakuongelesha na labda akasirike.
Eh, eh. Eh.
So I went. So when I went, yeye akaenda hivi na mimi nikaenda the other side.
Mm.
So kama nilikuwa namhepa. So I think the guy went, na venye alienda huko later on aliambiwa, "Unajua jamaa mwenye amekuongelesha ndio huyo, ndio huyo naulizia."
Mm. Mm.
So one day I was just walking. The guy used to walk to move in a Probox.
Mm.
So one day I was just walking, I just had a Probox break before nyuma yangu.
Mm.
Hapo yenye ili break akahoot.
Mm.
Kuangalia hivi nikaona ni yeye. Kasema, "Bana, sasa mimi nimeisha, mimi kuisha."
Mm. Mm.
And in fact that's why I say it's God.
Mm.
Because when he called me akaniambia, "Wewe mwalimu, you are very lucky.
Mm.
I had made a decision that anytime I meet you, because hiyo character yenye ulikuwa nayo, wewe ni mtu mbaya sana.
Mm.
I had just decided now wewe nitamalizana tu na wewe.
Mm. Mm.
But you know sometimes, you know one thing with the drunkards ni ule mtu ukimpea tu chance hivi, kumhurumia itakuwa rahisi sana.
Mm.
They know how to elicit sympathy from a person.
Ni kweli. Mm. Mm.
So ndio maana tukutana na mlevi unaweza shtukia tu umempea pesa hata bila kutarajia.
Mm.
So when that guy talked to me, nikaji explain, nikamwambia how I got into my situation.
Mm.
So venye alisikia, yeye pia, kila mtu nakwambia, kila mtu ako na conscience, even this policeman hata wako na conscience.
Mm. Mm.
He listened to my story, akafika mahali mpaka hata akanihurumia. In fact akaanza kufikiria. In fact the first thing akaniulizia, "Do you have a phone number?" So he was even willing to try, nishaona ile njia ya kujaribu kunisaidia hata kama ni maombi, you know, such like things, hata kama kuna nini nini.
Mm. Mm. Juu anaona we ni mwalimu, what are you doing here?
Mwalimu mpaka anashangaa, alafu anasikia unasema nini?
Mm.
You used to teach at, naambia, "Yeah, mimi I used to teach at Nana school." Hata si kitambo. But hii story nawaambia si ati ni story ya kitambo. If you can just, Nana school, I was there in 2017.
Mm.
So not long ago. The principal who was there is the one mwenyewe ndio bado ako hapo even up to now.
Mm.
So venye jamaa alisikia hiyo story akasikia pia nimekuja nimevuzavuza tushule around hapo Eastleigh.
Mm.
Sasa ni ile tu na nafunza, if you pay me, hapo ndio kama unanifukuza kazi because nilikuwa ya mimi I had one mimi Otiambo Joseph would never spend in the same room with money.
Mm. Mm. Ndio unaenda kukunywa sasa. Mm.
Hatungepatikana na mahali pamoja na pesa.
Mm.
Ati kama nimetulia, hapana, that money used to whisper. Hata kama it happen nikunywe kidogo na nifike kwa nyumba, niguse tu hivi nipate niko na something small kwa pocket, immediately hiyo ndio kutoka.
Mm.
Hata ikuwe saa ngapi, hata ikuwe saa ngapi, kwa sababu unajua sisi ndio tulikuwa sasa tuna rule, we are the criminals around.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kama in fact kuna nini alikuwa my brother, umejua at first hakuwa amejua.
Mm.
Kwani umejua hii dunia ni mbaya. Mwambie sasa na mimi kwa hiyo drunkenness, mwambie dunia ni mbaya kwa sababu sisi ndio tunaifanya ikuwe mbaya.
Mm.
Lakini unajua yeye hajui kenye unasema.
Mm.
But later on pia akaanza kusikia story story story. So this guy had na akakuwa na sympathy kwangu.
Mm.
But akaniambia, anyway, hata bado na kila kitu na kila kitu, you need to change your environment. Hata kama nikukusaidia na nini nini, I can try maybe to follow up ukiwa nyumba.
Mm. Mm.
I remember fare in most cases watu walikuwa wanapewa 2,000. But for me unajua aliniangalia venye nilikuwa mimi by then mwenda wazimu haikuwa na hatukuwa na tofauti because kuoga is something I used hata sikuwa nakumbuka nilioga mara kuoga, sikuwa naoga because of two things.
Mm. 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 We?
One, Mimi I wanted because I thought that I was not ile maisha nilikuwa naishi. Anytime I was sober, ilikuwa inaleta a lot of thoughts kwangu, my regrets, my hiyo shame na guilt. So I wanted to be drunk all the time. So kuna ile feeling that ukioga that hiyo pombe itapunguka kwa Uta feel fresh.
Uta feel fresh.
Alafu pia anytime you are sober, you want to be drunk in the next moment. Na sasa unaona the next moment unataka kunywa, inamaanisha lazima upatikane kwa chang'aa den. So I will kuoga, singekuwa naoga, nguo sikuwa nafua. Na unajua tu nguo ukikaa nayo sana pia kama ufui, inafika mahali inaanza kuraruka, such like this. So that guy got me in. Yeye mwenyewe, in fact, he was, I first saw a law enforcement agency agent akikuwa touched. So akaniangalia, in fact that guy akaniambia, "Bwana, I'm going to give you 5000 na 5,000 nakupea uende, hata kama ni umejua wewe ni mwalimu pia huwezi enda nyumbani ukikuwa hivi." Aliniuliza, kuna nguo ingine mahali, kuna nini? Nikamwambia mimi venye unaona tu, unajua tu niko hivi. That's how I am. So akakuja because ilikuwa nifika mahali hata niko na nalala tu kwa hizo madeni sasa. Nalala hapa, nafika mahali mnalala
Sasa kuna kuanga na mama pima kwa wale wa eh?
Yeah, sasa unaona za for bonde nazo ni ka room tu kamerendiwa hivyo. So unapata jioni wale watu wenye hawana is a good number wenye hawana pa kulala, kuna venye mnapatikanaga pale jioni, mnapewa ule jamaa 30 bob 30 bob, unalala, ama pia unaangalia wewe wenyewe mnaamkia pale, mnafagia hapo, mnaletea tu maji, kazi kama hiyo. Sasa hapo ndio nilikuwa nimefika. You can imagine somebody who was teaching at national school, I had degraded to that level. So jamaa pia akasikia, akaniambia, "I'm giving you this so that at least unaweza enda pale upangaisha kama ni viatu kwa 300 500 unaweza pata na kanguo, alafu uende nyumba." Na akaniambia, I'm giving you 3 days ukuwa umetoka hapa, na nikikupata hapo bwana, kumbuka I'm also niko kwa kazi, itabidi nifanye kazi yangu. So ni venye nilikwambia, I had already purposed in my heart because venye, and wakati mwingine drug addict si ati hawasikiangi, na si, wakati mwingine unamuongelesha na anakuambia nimesikia, anakuambia nita change, si ati anakudanganya, huwa anakuanga willing to change deep, yeye ako willing to change. So unapata, lakini the challenge ya hiyo kuwa unapatanga pia yeye, so later on, I don't know what just happened because tumesema unapata all those things zinakuanga za mental disorder na venye akili yake iko wired ku operate that weird because venye jamaa alinipea 5K, kwanza nilijiambia mimi, because it got me around the morning hours. I remember it was on a Friday, morning hours hivi. Nikajiambia by Sunday latest nafaa nikuwe nyumbani. Na akili ya mlevi yoyote inakuanga hivyo. Nikaangalia 5,000, kasema mimi hata kutoka hapa mpaka nyumbani 1000 inaweza nifikisha.
Iko sawa.
Nikienda pale Gikomba, vitu za 1000 zimenitosha. So already I have 3000. So kwanza nilikuwa napiga budget ingine, nikasema sasa hata kwanza mimi kwanza what I'm going to do, I just want to kwa hii pesa jamaa amenipea, nataka nipite tu pale nitoe tu lock. Nimeje venye alinipata, ndio kushtuka kila kitu, I became zero. Pombe nilikuwa nimekunywa yote yote. So in fact when he was talking to me, nilikuwa nimetoka kukunywa, lakini now I had sober, nilisober up immediately. Because of that fear nilisober up immediately. So nikasema, ah, hii pesa ni mingi sana. Nikifika pale hata nikitumia tu 100 ya kutoa lock, I still have 4900 na hiyo pesa nitaenda huko ninunue nguo. Hata nikifika nyumbani nitakuwa na karibu katuki ka kuingia nako.
So wazazi walikuwanga ushago.
Hiyo wazazi walikuwa ushago wote. So I went na hiyo 5000 hapo, na inakuanga hivyo. So unaanza kwanza nilikwenda pale nilikuwa nimepanga tu ninunue ya mbao, siku nataka nilewe sana. Nataka tu ile ya kunitoa tu nini. But by the time nimefika hapo, kitu kingine pia nakupiga, ah, wacha nichukue tu cup. Cup nayo nitakuwa tu bado niko sawa. Cup was a very big pombe, kombe kubwa hivi. You can imagine huko inauzwa tu 50 bob. And one funny thing, but then naambianga anybody, usiai tamani kufika level ya addiction. And the only way ya kutotamani kufika level ya addiction, Don't start it.
Mm.
And if you have started, uko mahali penye unaweza kaa 3 4 days kama huja nini, just stop it hapo, because we all started where we are responsible kabla tufike huko. So venye nilifika hivi nikachapa hiyo moja, ujini inakuanga hata aje kitu nakwambia I can buy somebody hivi hivi.
Eh, huko mnanunuliananga kweli.
Eh, sasa mwenyewe pia mtu anakununulianga.
Mko very generous.
Mtu anakununulianga na wewe umemwona na uko na kakitu. Kwanza hiyo kitu ni mingi. By the time una realize na umejua, by the time I was realizing that money, in fact, see, I used to ni pale, nilikuwa naishi pale, nalala pale, au pia hiyo pesa ni kuja kugundua nikajipata hiyo pesa, I don't know, I came back to my senses kama niko na only 800 kwa mfuko out of 5000.
What?
So umejua umenunulia watu wengine, pia watu wamekuibia pia wewe. Juu pale pia mtu sasa mtu wako hata kama ni amejua ushalewa, sasa yeye sasa pia wao wanakuibia. So kafika pale pia kuna kitu kingine nasema, and hata for me, akili nyingine ikakuja, ah, hata jamaa akiniua hata kuna kitu yenye na mimi sina value kwa life, hata it's better nikufe tu, because the life I was living, ukiimagine where you were before and where you are currently, nikasema hata afadhali tu nikufe. So kama sasa hata hii imebaki, wacha nikunywe tu, wacha mimi nikunywe tu nikungojea. So for me, why I say it is God, I was given, it was on Friday, so meaning by Monday hivi, by Monday hivi, from there mimi na yeye tulikuwa enemies. Ilikuwa tu akinipata sasa mimi sikuwa najua angefanya nini, labda pia angenihurumia ama pia I don't know what could have happened. So venye nilikuwa katika hiyo state, miraculously niko tu kwa hiyo den, unasemanga mama ni mama, hata yeye anaambiwa huko ni kubaya, watu hawaendangi, lakini yeye nikashtukia tu amefika.
Your mom
Yeah, because somehow watu nyumbani Yeah, from Ushago.
From Ushago.
So watu walikuwa wamemwambia mtoto wako huyo sasa venye the only thing yenye imebaki ni kuuawa tu, there's nothing else, because stories zilikuwa zimefika huko. Because sasa wewe alafu umejua pia I don't know, there is also this ujinga, when you are also in crime, you operate on fear. Unataka watu wakuogope ndio pia kazi yako ikuwe rahisi. So kuna venye pia unapata mwizi atakikana atakingi ajulikane, lakini kuna venye kuna mahali penye wewe akipata pia chance watu wamjue, hana shida sana, because pia it makes your work easier. Watu akishajua huyu jamaa anasikia, "Eh, huyu jamaa, achana na yeye."
Achana na yeye.
So you operate on that, yeye pia una nini naye. So my mother, my family ilisikia. Sasa yeye on that Sunday venye nilikuwa pale nikaona amefika. So when she reached, kawaida tu, so hapo unajua sasa mimi nilikuwa nisha make decision, nilikuwa nasema sasa mimi, because I was planning, because we used to have some friends wa Kiambiu na huko Bonde. So nilikuwa nimeamua sasa nitoke huko ni jaribu kushift kukuja Kiambiu. Wanaona bado pia I was just in Nairobi na pia sio mbali sana. But so when my mom came, she convinced me, kaniambia maybe tukichange environment, tukienda nyumbani, things will be better. Na pia mimi alikuja time pia, I thank God, because angekuja tu earlier than that, singeenda.
Ungeenda.
I would have easily run away from her, ningehepa hepa. So pia mimi juu nilikuwa naona situation moja though uko ready kwa kifo, lakini pia hauitaki. Ukipata chance ya kuiondokea unaiondokea. So I agreed with her. She akanipeleka nyumbani. So kunipeleka huko nyumbani, kawaida this is a small world. Nimefika home, kwanza umefika umetulia tulia kidogo, hiyo tabia yenye umekuwa nayo at least kakachange environment, inakaa sifu una, lakini bado hiyo yenyewe bado iko tu ndani yako. So hiyo venye nafika naanza kuuliza wale watu, umejua pia hata huko iko na watu kwa uwezo wake pia. Sasa umejua na yeye story yenye amesikia kwako, huyu ni huyu jamaa ni mwizi, amepanga kiba huko Nairobi, na tena yeye ni wale wezi wa bunduki. So nao sasa wale wa nyumbani they came to me. Sasa kwanza mimi nilikuwa sasa kuuliza uliza tu, huku mnakaanga aje? Sasa umejua pia nao sasa nao pia they come, they open up to you, lakini sasa pia so hapo slowly Nikaanza sasa, unajua mimi nimefika, lakini nikaanza kuwa sasa ni kama those guys wananiona mimi kama mkubwa kidogo kuwaliko. So ni kama they came and akaanza kuwa answerable to me. So nikaform pia na kakalanzi kengine hapo tu kwa village pia kakuendelea tuna hiyo kazi.
We,
Sasa huko kidogo kidogo, you can imagine, that is why I hate drugs with all passion. I naambia mtu, don't allow them, don't allow drugs to drive you, because once they take the steering of your life, you don't know where they will take your life to. They can end you anywhere, and in most cases inakuanga mbaya, na the final ni death. Sasa umejua mi pale juu sasa tukaanza kuiba, you can imagine, tukuku kuku hapo, umejua hapo village sasa vitu ni naiba kuku kidogo, mahindi ya shamba mnaenda mnatoa, yani ya petty things tu.
Ndizi. Hizo vitu ndogo ndogo.
Alafu sasa unajua sasa pia mimi nilikuwa nimefika pia, I will also au sasa pia nilikuwa nimefika na pia nataka kuonekana kuwa mkubwa. Even kinywaji one time pia akaenda kuvunja kaduka hapo. Ili sasa unajua sasa mimi ni wa Nairobi, mpaka inaonekana at least hiyo yao ya kuku hiyo ya kuku hiyo ni kidogo.
Ndio kwenye.
Alafu unajua pia kuna venye pia unataka kuonekana uko nini, hizo that false courage ni pombe nakupea. Pia kunywa pombe yako na umevuta bangi yako hapo, nataka kuonekana sasa wewe unataka wale wa yeah, so unapata you make sure that for you to be ili uonekane that is you instill fear, kuonekana kwamba you are above them, so that waendelee kukuona leader wao. So I used to engineer some of the crimes around, tukafanya pia tukaenda sometimes kuvunja kaduka hivyo. So hiyo life iliendelea. So I kept on get moving from worse, naenda mpaka yani unapata my life ilikuja ikadeteriorate mpaka mimi nikafika mahali mimi by the way, if it were not for God, me am a product of grace. Kama sio Mungu, me I was waiting for two things, na nilikuwa nisha make decision. I knew mimi I was going to die, and I even knew my death. Nilikuwa nimejua mimi kifo yangu kama itatokana na over drinking, then it was going to come from mob justice. I was going to be killed by people because I knew the life I was living, hapo ndio ilikuwa imeendelea. So hapo katika hiyo kuishi huko, hiyo maisha ya crime nini nini, umeendelea petty petty, uko hapo. One day I remember, you know the challenge is once you are into crime, anything bora watu wamekujua, hata ile yenye hujafanya wewe unawekelewa. So I remember kuna towards Mungu anafanyanga vitu in a very funny way because before niache pombe, there are things that happened in my life. One, I got myself thinking, because there is a day I overheard my mother. I overheard my mother pray, and my mother made a very painful prayer. There's one day I just heard her when she was praying, I heard her pray, and you know, if there's a person who can love you to the grave, is your mom. They have a unique kind of love. Whether you are bad, anakupenda tu na venye uko. So for her, she had given up, she gave up on me because I heard her pray to God to take me. Alikuwa naomba Mungu nikufe.
Ukufe. We ukufe.
Mimi nikufe. And because you know, sasa because unaona pia kuna unapatanga makosa ya mtoto, mama anawekewa, mara wewe ndio unamtuma.
What?
But one thing I can tell you, no mother, no parent can support mtoto wake aende kwa vitu kaa hizo. Lakini sasa ni ile tu because ya hiyo love, hata mtoto hata ukimuona hawezi ukamsema because you know the consequences and the repercussion. So you know, no, so the community and the society expects mtoto wako akikosa, wewe uende umreport, uende useme mtoto wangu amekosa. Lakini now as a mother you cannot do that.
You cannot do that.
You cannot do that. So other people will say wanataka hivyo, lakini mama hawezi akafanya hivyo. So because of that, unaona sasa yeye makosa yake, makosa yangu ilikuwa na anawekewa. In fact, for us she used to suffer more. So I had her pray, akasema, "Mungu, this son of mine ulinipea akasoma, I had a lot of hope in him." And you know one, painfully kwetu I'm the only child who went past form 4. In fact, in high school.
What? Your child number?
I'm the second born.
Oh, second born. And you are how many?
Second born. We are five.
Five.
Yeah, so in fact, I'm the only one mwenye nilifika high school, nikapita form 4, nikapita kaenda university na job direct entry. So you can imagine expectation walikuwa nazo kwangu. So for her, na alikuwa amejaribu, nasikia amejaribu maombi, hata amejaribu na ndio uganga, everything she had tried, mpaka ame give up. Embarrassment imekuwa too much. So she was imagining a situation where I am being killed because of mob justice. Sasa ndio maana akaomba Mungu, akasema, "Mungu, kama wewe hii maisha, badala ya kuacha huyu kijana yangu auawe na raia, tafadhali mchukue, at least akufe a decent death," because unaona tu, unajua tu mtu mwenye ameuawa na raia, because she was, kama alikuwa naona hata kwa ile opportunity ya kumzika decent burial. I think she was imagining so many things. So when I had that prayer, I think that prayer was among my rock bottoms. Ilikuwa among my rock bottom because nakumbuka hapo nilikuwa nimefanya kakosa kengine, haikuwa siri, yaani makosa ni makosa. Nilikuwa nimeenda mahali nimebomoa fence ya mtu, nimepasua kuni, nimepeleka kwa pombe, niende nikunywe pombe. So nilikuwa natafuta, nikaambiwa polisi wanakutafuta, but for me sikuwa natake hizo vitu serious. Ambia wacha wakuje, unajua pia unaongea ukiwa mlevi. Sasa unajifanya wewe ndio jambazi kabisa. Ambia wakikuja, lakini nikitoka huko wataniona. So when I had my mother pray, na kulikuwa na nilikuwa nasikia hiyo story ya kutafutwa. So I was convinced, nikaona I need space kwenda kujifikiria. So ikabidi niondokee hapo mahali pa hiyo kutafutwa, and I went to kuna mahali inaitwa Ayora Farm. Nikaanza, unajua pia sasa apart from kuwa tu mlevi, nilikuwa na kakili kidogo. So kitu ikaniambia, nikakuwa mjanja, kaona naona hii I can kill two birds using one stone. Naweza epuka kushikwa na polisi na pia at least nikate something. So hapo ndo nikaamua kwenda kutafuta kazi ya kuchunga ng'ombe. So you can imagine, lakini it was even better. So nikaenda, nilikuwa nachungia mtu ng'ombe. Sasa nilitoka pale, unajua mtu wa kuchunga ng'ombe si lazima ukuwe clean sana. Wewe mtu yote anaweza chunga tu ng'ombe. So nilienda pale armed with an ID, nikaingia tu nikakutana na one of my brother mwenye alikuwa anafanyanga hizo kazi huko. So tuka connect na yeye, akanitafutia mtu wa kufanya hiyo kazi ya kuchunga ng'ombe. So venye nilikuwa nachunga chunga ng'ombe huko, so kuna hii spirit, I don't know, with alcohol. When end month ilifika, kitu kaniambia, ah, na pesa ndiko mjanja, nikajua hawa watu so wamejua mimi siko, hata nikienda one day huko na nisalimie mabeste wangu, nikunywe, ni illicit fare kwa watu na pia nirudi, itakuwa sawa. So I travel after getting a salary of 3500 after working the whole month kuchungia mtu ng'ombe, waking up saa 11, fanya vitu zote, nikakimbia nyumbani. Venye nikimbia nyumbani, moja pia kuna marafiki ambao tulikuwa nao kwa hiyo life ya crime. Sasa venye nilikimbia nyumbani, ilifaa nikuje tu alafu nirudi by jioni. So while I was there, nilikunywa nikashindwa kurudi. Nikapata nafuu na usiku masaa 8, saa 9. So venye nilipata nafuu, mimi nilikuwa nalala nje. Kwetu tuko na some stones hapo ndo nilikuwa nalala. Sasa nimejua anytime one, the public can come for me or the security can come for me. So venye nilipitia huyo jamaa, kumbe sikujua yeye naye hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Hiyo usiku alikuwa involved na walikuwa wameenda kuiba. So when we were walking with him, ndo a mob justice came. Kuna watu walikuwa umejua sasa they are suspecting, wamejua tu kitu ikipotea ni fulani na fulani fulani.
So they came, and because hii ndio ilikuwa tabia yangu, hakuna venye ningeji explain. So that was my second turning point. After I had my mother prayer, and then pia nikakuja I experienced really mob justice. So unajua huyu jamaa ye for him he knew, hakuwa amenibrief fully yenye inaendelea. So for him he was working carefully. Sasa yeye venye jamaa alikuja, yeye akatoroka na mimi sikuwa nimejua those guys got hold of me. I can tell you, naweza kuambia if there is kitu yenye usitamani maisha yako ni mob justice, because there is nothing you will say which is right. Ukiongea unaambiwa nyamaza, ukinyamaza unaambiwa ongea. So that experience hapo ndo I saw death.
You saw death coming.
I saw death coming. I saw real death coming. But I thank God. Unajua sasa pia ile kitu nashukuru, kuna venye pia unajua pia kuna watu wanakuanga na huruma, because for them they saw me nikisoma, wakaona I also taught a school around, so they knew very well this is a trained teacher. They knew the kind of person they were dealing with. Sasa at least hiyo huruma ndio wengine, alafu kuna there is this thing anasema huyu jamaa ni kama amerogwa, si kupenda kwake. And I think that kama kuna kitu ambayo pia I think what you feed your mind is very important. Hata mimi pia nilikuwa nafanya hizo vitu because I had accepted hizo vitu kama hizo. Nilikuwa nisha accept nimerogwa. Because mimi nakumbuka ile time nilifika nika make decision, nikasema this thing cannot be about kurogwa. That is when my life now started, nikaanza kupata turnover ya kuchange. So briefly, in short, I also I had a mob nili, nili, nili I encountered a mob justice. Hiyo mob justice which was life threatening. In fact I just thank God because unajua in most cases mob justice kazi yao mtu akipatikana inakuanga kuuawa. Na unaona the reason why ningekufa ni ilikuwa, in fact, just imagine that time sikuwa involved, lakini hiyo ndio ilikuwa tabia yangu. But hiyo time sikuwa involved, lakini singejitetea because watu wamenijua na hiyo njia. Ilikuwa watu walikuwa wameiba kuku. So you can imagine hiyo story yenye ingetokelezea, huyu jamaa alikufa kwa sababu ya kuku. I remember sasa, unaona from there nikaanza kufikiria tu polepole, how will my life be? Hata nikikufa anyway, hata nataka kukufa. I knew there are people wenye tulisoma nao. So unajua hapo nilikuwa nimejaribu kucut contact, but they still knew me. So you can imagine Otiembo mwenye tulikuwa tunafunza naye Kimilili Boys, mwenye tulikuwa tunafunza naye Kevee Girls.
You also taught Kimilili Boys.
Yeah, I taught St. Luke's Kimilili Boys. I taught St. By the way, alafu umejua mimi ni kama niko na hiyo drinking problem, but sasa haikuanga worse sana. Hata yeah, I've taught several very many schools. I have taught in Bungoma, I've taught St. Luke's Kimilili Boys. I taught a school known as Chesamis Girls. Yeah, not boys, you have Chesamis Girls.
Oh, there is Chesamis Girls.
Yeah, we have Chesamis Boys and Chesamis Girls. They're just neighbors. I have taught very many schools. I've taught school known as Keve, Esalwa, Obunaka. So I've had an opportunity to teach very many schools. So I started imagining how will my end be? So it's all those one day, it's a series of activities. My cousin was involved. He came from Nairobi. For him, he used to drink. Though alikuwa ameacha kukunywa. So alikuja and God just miraculously created a situation where I was sober for about 2 days. He caused me for me to be sober for about 2 days. So for him ilikuwa tarehe 25.
December.
I remember it was 25th December 2020. But I didn't change very, si kitambo sana, but God has been very gracious. 25th December 2020. So 25th December 2020, that is when the guy aliniambia anatoka Nairobi, anakuja na akaniambia, "I'm coming to buy you alcohol."
And I didn't have anything. Na yeye alikuwa akikuja hata anaweza kupea 1000. So nika imagine badala ya kwenda kuombaomba pombe, acha mimi nimngoje tu. Na nikaenda nikaanza kumngoja kwao. Kutoka kwao na kwetu si mbali, ni mtoto ya anti yangu. So I waited. Jamaa unajua ameniambia nakuja hapo. Kwanza alinidanganya, ni kama venye alikuwa anatoka Nairobi, ananiambia mimi karibu nimefika. So nikipiga simu ananiambia, "Bwana, mimi nimefika, kama unataka kwenda wewe enda." So I waited for him from around saa 4 ya asubuhi mpaka saa 2 ya usiku. So that means that that day the whole of it sikuwa nimekunywa. Na venye aliingia hivi nikasema basi sasa nimepo because for me hata anytime nilikuwa na pesa ningetoka ikuwe saa 8 ikuwe sasa sisi ni wale watu wenye hatukuwa tunaogopa kutembea. Sasa sisi ndio wale watu wa insecurity around. So we are both the source of security and insecurity. So hatuna shida na kutembea. So when the guy came akaingia hiyo saa 2, ikabidi pia at least wapike pike kidogo. So by the time alikuwa anataka kuni release ilikuwa saa 4. And something very funny happened for him after, because when alifika hiyo saa 2, mmoja alikuwa nakunywa na akaacha, so akaanza ma lecture. Lakini mimi just by then I was now sober. Wewe ona venye unakaa, mimi I'm just a caretaker in Nairobi, wewe ndio mwalimu, mimi nafaa kuwa unatusaidia. Sasa wewe you are here waiting for me, mimi nikupee. So he talked, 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 akasema ngoje wapike wapike kwanza ndio anipe, wacha wapike wakule chakula ndio nikupee hiyo pesa uende ukunywe pombe. Sasa nikupee sasa utakunywa na njaa na pombe itakuua. So I was patient. So by around saa 4 when we had finished everything eating and ndio jamaa nataka kuenda, the guy flashed 1000 note anataka kunipea. And everybody in that family, my aunt, the wife, watoto wake, ni kama kulikuwa hata watu walishangaa nini imefanyika kwa hii nyumba, because everybody akapiga nduru. Akasema, "We nataka kupea huyu jamaa that 1000, you want to kill this man." Huyo jamaa one ataenda hiyo pombe akiku, because unajua pia kuna venye nishafika mahali afya yangu pia imeanza kudhoofika. Alafu naona pia ni kama wamejua Yes, zinanyonya.
Kwanza hizo chang'aa zinanyonya sana Mwili.
Alafu pia ni kama pia umeunda so many enemies. Sasa unaona for them they also trying to protect you. Akasema unaona huyu akitoka hapa aenda kukunywa pombe, aanze huko vita, utasikia amepiga mtu na hata pia anaweza pigwa auawe. So huyu jamaa na unajua sasa kila mtu amenata kama utaenda against, akaweka hiyo. So kwa hivyo akasema, ah, hata kama uko afadhali na 20 ama 50 umpe. Na jamaa akauliza, basi nani ako na 50 hapa? I was sure that wako na pesa because nimeshinda hapa the whole day. Kila mtu mimi sina, mimi sina, mimi sina. So I was forced to go and sleep sober, a sober man for the first time after a very long period of time. Sasa nilikuwa nilijaribu kumbembeleza, akafika mahali kaona kumbembeleza ni kama inamkasirisha. Kaniambia, wewe nimesema wewe enda urudi hapa kesho asubuhi, kesho asubuhi. So I reluctantly went. Lakini juu pia nilikuwa nimezoea pombe, si kulala vizuri. Hata it's like I slept. Unajua pombe pia inaleta insomnia. Like ni kama hiyo siku sikulala. So by saa 12 nilikuwa nishaamuka naenda kwake. Sasa kufika pale nikapata bado mlango imefunga. Nilikuwa natembea polepole polepole kufika pale around saa 12 na nusu mlango imefunga. Tena I reason pia jamani ametoka tu Nairobi jana. Ameingia tu waweze muenda kumnini, the wife stays here, pia utaenda waweze kumgongea. Saizi ati jamaa afungue mlango. So nikachukua ka trip ile unasikia tu ka walk ya kujaribu ku buy time ndio jamaa aamu. So when I went ile kutembea tembea kuongea na watu ku buy time, nikarudi by around saa 2 hapo niko sure saa hizi sasa nitampata kama ameamuka. And the truth is nilimpata kama ashaamuka sasa. But now nikampata ameamuka na ameanza kazi ya kujenga choo. So akaniambia, "Oh, naona umefika, hata kupea pesa uende ukunywe, ukuje utupigie hapa kelele tukifanya kazi. Sasa wewe kitu ufanye, fanye kazi kwanza ndio nikupee pesa uende ukunywe." And by then baadaye nilifika mahali any drug ambayo can make high nilikuwa naitumia. So akaniambia, "But I'm going to buy you," akanibuyia sasa bangi na sigara. Ile Yeah, in fact bangi nani nilitumia, I used it, first of all I stopped drinking.
Ulikuwa unatumia bangi pia?
But I was not born again. Bangi, so I stopped drinking, but nikaendelea kutumia bangi even after stopping to drinking. Bangi nimeiacha, in fact bangi ni kama nimeiacha last year, so this is 2025. Bangi ni kama niliacha 2022. 20
After using for how long?
So I stopped in 2020 for alcohol, but I proceeded na bangi for some time, for about 2 years. Ndio nikaistop. So yeye akaninunulia bangi na akaninunulia sigara. So akaniambia, meanwhile utakuwa unavuta sigara na bangi tukiendelea na hii kazi. Sasa nikavumilia tu, hata nikikataa pale nitaenda wapi? Niko sure hapa nani nitapata pombe. So tukaenda na hiyo job mpaka around masaa, hiyo job ikaisha around saa 7 towards saa 8. Akanipea one of his clothes, akanipea one of his sandals na akanipea sabuni, akaniambia, "Enda uoge, siwezi tembea na mtu mwenye anakaa hivi, ukishaoga we rudi hapa." You can imagine a grown up, somebody's father, somebody's but they are former sasa husband, akiwa hiyo time sikuwa husband, mpaka mtu mwingine ndiye anaona uko worse. And because I was sure I was going to drink, sasa kuoga nayo singekataa. Nikaenda nikaogaoga haraka haraka kwa mto hapo, sasa nikarudi, hata nikaona at least nikuwe fresh, ninaye nikunywe vizuri. So hata sasa ile tu kuoga na kubadilisha, kila mtu alikuwa anashangaa tu, "Hey, na leo huyu jamaa umeng'ara, umeng'ara, nini mbaya, umeng'ara?" But people are just so, but watu wanasema wanakupea time, wanasema, "Ah, huyu hizi atauza tu hizi nguo na hizi longi atatuuzia tu, acha tumpee tu time." So I came back. Venye nilirudi pale, sasa hapo ndio ilikuwa turning point yangu. When I came back kwao, nikapata jamaa ametoka, ameniambia nimngoje anakuja ndio twende tukunywe. So when I was seated, that is when I started be thinking. Nikajiuliza, what if I stop drinking? What will happen? Nikasema, nikajiambia, jana sikukunywa, I have not died. What has happened? A little discomfort, mahangover hapa na pale, but at least sijakufa. So I was sure that if I stopped drinking, I will not die.
You'll not Die.
But there is a battle I will undergo, lakini with the time itaisha. Na nikajiuliza, what if I continue drinking? Nikajiangalia, all my life was where it was because of drinking. I had lost my friends, lost hata hapo unaona, hata ukienda kutembelea mtu, hata kuna mtu mwenye anataka kukaa na wewe for long because amejua wewe unaweza kuwa unafuatwa. Unaona kuna vitu kama hizo. So in that when I thought, oh, nikaona if I stop drinking, what will happen? At least I was sure. In fact, mimi my motivator ya kustop drinking, I was sure that if I stop drinking, nitaacha wizi. Because hiyo ndio kitu
Ulikuwa unakunywa unapata courage ya kuiba.
Yeah, unaona, all one nilikuwa mwizi na pia nilikuwa violent. All the wars I engaged in, hakuna ile niliengage nikiwa sober. Pia wizi wote yenye nilikuwa nafanya, at least mpaka nikuwe high kwa pombe na bangi. Lakini and mostly mimi my major ile ilikuwa inaniharibu sana ilikuwa pombe. Kama pombe ndio ilikuwa imenidepress sana. Bangi ilikuwa inaniaffect, lakini I learned later on nikishaacha. So nikajiambia, I made a decision, let me stop drinking, na kwa ujinga yangu nikajiambia if I stop drinking hata nitakuwa nalimia watu, because nilikuwa nisha give up na ile life yangu ya kitambo. Najua nikilimia mtu hata nikipata 200, because sasa mimi nilikuwa nimejiambia niache kukunywa, nikuwe navuta tu sigara na bangi. Sema nitakuwa nalimia mtu nikipata 200, at least napata sabuni naoga na naishi maisha yenye iko decent. So when that guy came, because hiyo ni battle ilikuwa inaendelea tu kwa mind yangu kama siambii mtu. When that guy came, nikamwambia, "Bwana, unajua mimi mambo ya pombe sitaki tena. Mimi ile kitu naweza fanya, twende tu ninunulie bangi. Kuna hii inaitanga a broom na ndio ikiwa kubwa hivi. If you buy me one broom of bangi na unipee sigara na ununulie Action, Mimi niko sawa.
So action inafanya nini?
Sasa ya kujaribu because nilikuwa na hangover pia. Because imejua it was part of my lifestyle.
Oh. Mm.
Aya, sasa the guy akakuja akaniambia, "Ah, usijali, pombe watu wachangi hivyo, wanaacha polepole nini, usione venye nilikuwa nakuongelesha jana usikie mbaya venye nimekuongelesha." Nilikuwa nakwambia, "No, what I'm telling you has nothing with what you've told me."
What was the aim of that guy? Alikuwa anataka uache pombe ama alikuwa anataka?
Unajua, for him pia alikuwa anataka niache pombe. But for him hata yeye hakuwa anajua nitaacha pombe. Ukiona ile tu hata wewe kwa tuna mtu mwenye analewa na maybe you are related na unajua pia ni unapata at least in every family unapata labda kuna brother, distant cousin, ukutana naye kuna venye ungependa kumadvise. Sasa hii ilikuwa tu general advice, hata hakukuwa na ile seriousness. Unapata kwa ile advice sometimes una remind mtu zile vitu zenye anafanya, venye pombe imemwaste. So for him alikuwa anaona maybe anaona ati pia ati nimejam, sitaki pombe yake juu aliniongelesha akaniambia vitu kaa hizo. Nikamwambia, this my stopping alcohol has nothing to do with what you told me, ni kitu yenye nimeamua. Akaniambia, "Ni sawa basi, kama umesema hivyo ni sawa." So mimi venye alikuwa anakuja nilikuwa nimesema naacha pombe, but sigara na bangi naendelea. So akakuja akasema, "Hey, kama umeni basi tuende." Tukapita kwa kituo. Unajua sisi watu wametoka Nairobi na najua alikuwa anakunywa kwa na marafiki awabaie baie kidogo at least hiyo nini yake, hiyo pombe yake akishawabaia at least. So he went with me kwa hiyo kituo ya kuuza pombe. So when he was there, he was buying people. Hata mimi anashangaa, hata uonji tu kidogo, namwambia, "Ah, mimi hiyo kitu mimi sitaki." Hata jamaa mwingine anashangaa, "Eh, nini bana, huyu jamaa mama ni mgonjwa." Hata akikuwa mgonjwa anakunywanga. Kumbe mimi had made my decision. So tukatoka pale, he did venye kenye nilimwambia, akanibaia sigara. Kwanza yeye alinunulia pakiti mbili, akaninunulia hiyo bangi yenye nilikuwa nataka na akanipea 500. So that was on 26th now. Si nilikuwa nimemgoja the whole of 25. Sasa hiyo ni 26th jioni. Sasa ile kitu ilifanya pia niache sigara, jamaa alinipea two packets of cigarette na akanipea 500. Sasa kwa hiyo the following day by saa 4 nilikuwa nimemaliza hizo sigara zote na kwa hiyo 500 nimetumia 200 on just cigarette. Because na sasa kwa sababu umejua, if you have ever been addicted, kuna kitu inaitanga cross addiction. Unapata, that's why you will get people, kuna hii common saying, nasikia mtu anasema, "Huyu jamaa kunywangi lakini na wanawake." There is also, so that is why there is always something that replaces your addiction with something. Nasikia huyu ama that's why I encourage kama kuna mtu mwenye, if you are addicted in anything, you can't just stop, you have to replace it with something. Ndio maana mimi I became completely free when I replaced my addiction with Christ. Sasa una this for him, yeye ana kudeliver from everything. Lakini just using your own mind, it is very difficult to stop addiction. Utapata another form. Unakuwa sasa unaacha hii Na unaingia kwa hii sana.
Unaingia kwa ingine.
So sasa mimi ile sigara sasa ni kama every hii ilikuwa natupa tu kidogo hivi, nimewakisha ingine. Nikutana na mtu mwenye at least namjua, mnajua navuta sigara, namtolea, namwambia, "Shika hii, weka," na nampea kama mbili, naasha moja, tunashare. So hapo pia now on 27 I made another decision. Nikasema sasa mimi nilikuwa naacha pombe juu pombe na naona inaniharibia pesa na hiyo kuharibu pesa nafanya nitake pesa sana mpaka naingia wizi. Sasa pia hii sigara just the same. I also decided to stop smoking cigarette. Lakini kwa ujinga na so many myths, especially where I come from, where wanaitanga bangi dawa. And so kuna this useless thought, kuna hii useless myth that bangi inafukuza mashetani, mara bangi na, kuna
Yeah, a lot of things.
Yeah, a lot of myth around it. So for me, I thought because of the life I've gone through, hiyo crime nini nini, there's no way akili yangu inaweza kaa bila kitu. So nikasema at least wacha ni maintain bangi. So by the way, bangi niliendelea for a very long period of time.
But for bangi, I don't know, but I just say it is God was working through me. Juu venye niliacha kila kitu, by 2021 January, I made a decision. Juu huyo cousin yangu pia venye aliona ni kama nini yake imenisaidia, ni kama nakuwa na positive change, ni kama akakuwa pia concerned. Before aende akakuwa na tu few clothes, kanipea tulongi hapo tuchache, tushati, tuviatu hapo. So now unajua hivi pia ile because brain nani nilikuwa tu nayo. Kufunza pia nilikuwa tunayo. Hata ile kitu nilikuwa nimefanya niko close na huyu cousin yangu. Siku ilikuwa sometimes nikienda nikipata alikuwa na mtoto mwenye alikuwa second. Nikimpata tu namfanyia tu tuition vizuri nini nini nini. So I had In fact ukisikia kuna hii nini, ukiangalia walimu walevi wengi ndio wanakuwa ndio wanakuanga unapata wanakuanga the best teacher.
Ulikuwa tu bado unakumbuka vitu za shule. By the way, wanakuanga, yeah. Wanakuanga the best teachers.
But hata mimi naona for all that time na hiyo ulevi yote, in fact even up to now we are those teachers ambao ulikuwa unasikia hata tukikufunzia chemistry you don't require textbook. Ushafunza mpaka hata we can teach overhead from 1 mpaka form 4.
So ulikuwa unafunza subjects gani?
Chemistry and biology. Those were my subjects. So that one, when January reached, huyu jamaa kaanza na yeye ndiye akakuja akaniambia, na kwani huwezi rudi shule kufunza? And I think ndio nasema mimi my nini was God. Aya, na nikamwambia yenyewe, so because nilikuwa sasa mwenyewe nimeanza kuchange change and things were changing very fast. So pia nilikuwa sikunywi, kuoga ikakuwa pia sasa naweza oga. Pia health ikaanza kuimprove pole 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 pole. Aya sasa I still had my papers, so nikaenda kwa one of the neighboring, just a day school. Though ilikuwa mbali kidogo juu unaona wale those very close to me, hakuna venye wangeni trust tu haraka hivyo. So nikaenda kwa nyingine huko nikaomba nafasi, though because of some of the papers
But bado ulikuwa unatumia bangi.
Bangi nayo nilikuwa natumia. But sasa umejua nilikuwa na, I think ni kama nilikuwa nasema nilikuwa naona na control because kama hapo ningevuta very early in the morning kabla niende shule na nikirudi jioni pia naivuta. So nikaenda kwa hiyo shule nikaomba nafasi, and by the grace of God ni kama pia walikuwa wanahitaji mwalimu kama huyo. Nikakaa pale kidogo, wakani accept. Akaniambia sawa, so utakuwa unakuja. Na nikafunza funza hapo kidogo kidogo, and because I was a good teacher and people knew me. Kwa hiyo day school kidogo nikafunza tu kidogo hivi, nikapata call, sasa a call kwa shule sasa inaitwa sasa na a bigger school. Sasa school ni inaitwa Sega Girls, St. Anne Sega Girls, na an extra county school. Nikafunza hapo kidogo pia hapa I taught for in 2021. Ikiisha tu hivi by the start of 2022 nikaenda Sega. Though bado niko tu kwa board. So nikaenda Sega Girls. So when I went to Sega Girls, yeah, I taught there even for one year. So now in Sega Girls, venye mwaka iliisha, hapo ndo nikaanza tu kufikiria cause ilifika mahali katika hiyo drinking there some of the documents nilipoteza zenye ilifaa nifuatilie na KNEC. I lost my original certificate ya KCSE, so ilikuwa nifuatilie. So nika imagine traveling from Sega to Nairobi itakuwa kazi ngumu.
Ngumu.
So kitu ikaniambia, because one thing I knew, hata nikuja Nairobi sitakosa kazi. So nikaamua tu I decided to move from Sega, I came to Nairobi.
To Nairobi.
When I came to Nairobi, nikaanza kufanya kazi hapo Komarock, the Komarock School hapo secondary. Hapo nimefunza briefly 20 20 huko nilitoka tu, I was in 2021, 2022. So hapo nikafunza ma 2023 hapo Komarock, the Komarock School. And then katika hiyo hali God divinely connected me kwa a guy, a man of God, pastor anaitwa Morris Odhiambo. Dr. Morris Odhiambo is born again, a man who loves God, anaserve Mungu sana. By then nilikuwa na deal na yeye, hata yeye mwenyewe hakuwa anajua mimi sijaokoka. So nilikuwa na deal na yeye, nikienda kwake, hata I used to smoke bhang hata, lakini yeye mwenyewe hakuwa anajua I smoke bhang.
Na ulikuwa unaenda church bado?
Ama hapo mlikuwa mabeshte tu?
Sasa hapo Unajua sasa hapo there is something I was kuna errand nilikuwa namrunia.
Oh.
So I used to be, nilikuwa naingia tu kwa ofisi yake three times in a week, namuona tu tunafanya hiyo shughuli yetu, then tunaachana. Bali nikiongea yeye anajua tu huyu jamaa alikuwa anakunywa pombe na akaacha. So sasa mimi namwambia tu nilikuwa nakunywa pombe lakini niliacha. And it's truly nilikuwa nimeacha pombe completely. Lakini hakuwa amejua na kunywa navuta bangi. But sasa pale nilikuwa navuta bangi, but sasa na make sure nikitaka kwenda kwa ofisi, because I knew he was a man of God. Na pia nilikuwa naona venye alikuwa anajicarry out, he was a genuine man of God. Because unaona mimi sisi ni wale watu tulikuwa he had become so philosophical about Christ. So unajua pia kuna hii design ya when you are into drugs, kuna venye una hate to pastors. Unasema, "Oh, pastors ni waongo," au watu hata sasa unaona you don't even sometimes mimi
Una run na hiyo narrative everywhere. Ukiambiwa enda church, ah, hakuna church nzuri.
Afadhali mlevi. So that's the narrative I had. But I really thank God. I thank God for Morris and na pia as a Christian I would want to encourage, kuna hii kitu unajua, there are these people who say ati, "Oh, God looks at the heart, watu hawaangalii life yako," but the action, unajua, for this man, one thing I just knew about Morris, I knew he was born again. He never, yeye mwenyewe ati kufungua tu Bible hivi aniambie, I just knew he was a man of God. He was a pastor, but ile unaona venye alikuwa anajicarry around, when you go to his office, he's a boss. The guy has an organization operating in Kenya, Uganda, Rwanda, Congo. He is the founder and director of an organization where I currently work, inaitwa Mana Ministries Organization. No, it's a faith-based organization. So unamwona is a guy who is very senior. Mungu amembless na pesa, lakini ukimwona venye anajitreat, you can see some humbleness in him. Unaona at least yeye sasa yeye unaweza toka pale akudrop mpaka penye unaenda huko. I used to stay huko, but then nikikuja pia Nairobi, nikuja kwa huyo cousin yangu Kibera, anaweza amua aji inconvenience akupeleke mpaka huko.
Mpaka Kibra.
Yani, so in short, that guy just preached to me through his life, venye alikuwa na relate na watu, venye alikuwa na treat staff wake. Yani unaona anawatreat kama human being, though yeye ndio mkubwa, lakini sometimes utaona pia ni kama anadharau watu because ako na pesa. So I think I just fell in love with this guy, yeye venye alikuwa na nini. So one day nikasema kama kweli, hata kama watu wanasemanga wokovu, kuna venye wokovu ni nini, but at least this one is a different type of huyu truly kweli I will even love, ningependa pia mimi ni kuwe kama yeye. At least this is the life I would want to live. So one day sijui nilikuwa naenda tu nikajua church yenye alikuwa naenda. There is a day nilienda huko once. Nilikuwa nimesema niende for the first time, nilikuwa nataka niende tu because kile vile ilikuwa nishafika mahali I want to be close to him. So nikaenda nikatoka huko. So I remember in 2024 January, that is last year, is it, yeah, last year. Kwa by the way, bangi sikuacha kitambo. So by last year, one day to January to Last year January.
Umeacha 20? Oh, last year January, wow.
Last year January.
Last year 2024, si ndio?
Yeah, 2024. So nilikuwa naitumia though ilikuwa ina affect life yangu negative, lakini sasa later on venye niliacha, nikakuja nikaona kumbe ilikuwa ina affect na mimi sikuwa naona because kuna vitu mingi na kuna affect, unajua na affect memory, nilikuwa nafikiria mahali na sahau sahau, nafika mahali upate maybe unaongea tu vitu peke yako, umetoa neno peke yako ndio unashtuka, ah, kumbe nimeongea peke yangu. So one day nikaamua tu I went to nienda baadaye nienda tu church, hata mwenyewe hakuwa na expect naenda. So in that church, venye waliita altar call, mi mwenyewe I just stood up, nikasema mimi I want to
Get born again.
Be born again. Nataka niokoke. Na hapo that is when only funny thing, When I just got born again, that's when God started revealing some things to me. I was able, one, juu hata hiyo bangi nilikuwa nimejaribu kuacha. Juu nilikuwa najaribu naacha for a given 2 weeks, Inakataa, narudia.
Inakataa.
But when I got born again, immediately hivi hiyo nini ya aji ya bangi yenyewe Ikaisha.
Kaisha.
I started, nikaanza kuona vitu from a different angle and I started reading the Bible, lakini kitu nimesema Corinthian hiyo, Second Corinthians 1:4, nikaanza I started kuona kuna guilt ambayo ilikuwa inanifuata. Nakuja nikaona it is true these things happened, but there is no amount of guilt that is going to change the past. That happened, it happened. Na nikakuja nikaona kwamba even if it happened, God had a hand in it. Na nikasema it can't be ati Mungu alinipeleka tu kwa ulevi, kwa hiyo maisha ya risk risky, atanipeleka anitoe. There must have been a purpose for it. Lazima kuna kitu yenye Mungu alikuwa ananuia ku achieve in my life. So because we were still relating with him, I shared with him, nikamwambia mimi I see God must have had a purpose with my life. Na hata hii yangu nikaanza kupick positive things from my life. Nikapick positive. I started to pick, I saw everything positive in it. Whatever happened in my life nikaiona in a positive way. Naona maybe God alinipitisha pale. Naona for now as we speak there are things I understand about crime ambao mtu mwingine haelewi. There are things I understand about alcohol yenye mtu haelewi. Kama saizi ukiniweka na criminal, ukimwangalia hivi, I know what is going through kwa mind yake. Kuna wengine pia wako tu pale sio kwa kutaka, there's something ambayo imempush pale. Hata hii drinking, there is, by the way, drinking is never the problem. Unajua addiction, they are just symptoms. They are just symptoms, but there is the real problem, is a symptom of a real problem. So that is why unapatanga most people go to rehab, anatoka kwa rehab after 3 months pia amerudi akiwa more worse. Because ukienda kwa rehab, they will try to control your drinking problem, but hawatajua kitu gani inafanya huku ukunywe. So unapata umetoka huko, ume create condition yenye after maybe haujakunywa pombe for 3 months, then wewe mwenyewe pia una reason, naona pia hapa hii pombe ilikuwa inani waste, but unapata tu kuna ka trigger. Normally say PPT, people, places and things. When you go back, kuna kitu cha kutrigger tu hivi, and wanasemanga the difference between ule mtu mwenye ambaye aliyekuwa addicted na another addiction is just one sip. Like unaona mtu kama mimi, and I know the moment I just take ati niseme tu nionje tu hivi, that is how I will go back to where I was. To where I was. So I think when I met this guy, we became so close, kaanza kushare. So one, an idea ya kustart an organization like Beyond the Bottle came in my mind, because for him pia he also runs an organization, faith based, na pia yeye pia also his life, life yake pia ndio ilimfanya akastart hiyo charity organization yake, na it has been able pia ku transform very many people. So nikaona at least with what God has deposited me, because mimi waambia watu mimi niko na degrees mbili. Kuna ile yenye nilisoma na ile yenye ni maisha which I learned through experience. Na kwanza hii experience iko even better kuliko hata ile yenye nilisoma. Kwa sababu unajua masomo ni theory nini nini, lakini yani nilikuwa napitia mwenyewe. So hapo ndio tukaanza, I started an organization ya Beyond the Bottle. So Beyond the Bottle, we it is ile we are trying to tell people beyond the bottle there is a life. Beyond the bottle kuna marriages. Beyond the bottle, but ukiangalia most people who are most criminal, hata I think hata sio most, all of them, at least there is a drug always involved. Hao jamaa wa crime wote mpaka wakuwa wanatumia a form of drug. So meaning that if you address these drugs, hata hiyo crime haitakuwa. If you address hiyo crime, hizi my broken marriages will not be there. If you address hiyo crime, even deaths, we have so many deaths ambazo zinakuwa either direct or indirectly. Hata za accident tu, labda mtu alikuwa amelewa akatembea tembea mbaya kwa barabara, gari ikamchukua, mtu alikuwa na drive, vitu kama hizo. So drugs has dissolved Careers. Unajua pia, and the government needs to be a bit serious with this area, because unapatanga in most cases utapata mtoto ukionaje mwenye wako addicted, some of them inakwanga from frustration. Unapata huyo mtu like kama mimi, I had a career, but because of addiction hata ikuwa inaonekana. I have seen people ambao unapata mtu alikuwa na maybe anasoma, akafika mahali hakufanya tu mtihani peke yake. So people in drugs are people who are very smart, are people who have their careers zimekuwa dissolved na hiyo kitu. So nikaona maybe I can start a program where I can try to reach these people na pia to explainia familia zao. So sometimes unapatanga ile kitu ambayo inafanyanga drug addict akae pale sana ni shame na guilt. So by the time we you don't help an addict by reminding him or her what she did or he did yesterday. By reminding ni kama tu unadonesha kidonda, because hata yeye mwenyewe ana struggle.
Afurahii.
Afurahii kukuwa pale. So unajua ukimremind ushamwambia tu he needs a reason to forget his problems. So tukaona maybe we also need to talk to families, tuwaziambie kwamba kama una experience ya kuongelesha mlevi, usifanye tu, sometimes unaongelesha ukifikiria unamsaidia, but ukimwacha umemwacha worse kuliko venye alikuwa. If you don't have the experience, please, hata afadhali waache. And then pia, like for me, unajua kuna once you have an addict, kuna condition ambayo inaitwanga addicted to the addict. Unapatanga pia maybe no, like for me, when I was drinking, my mother's life just rotated around me. Anataka kujua mtoto wangu ako wapi, leo amekula nini nini. So unapata ana create condition where ni kama pia hata watoto wengine wa familia ni kana kwamba sasa wanaona why, ndio maana unapatanga kwa nini ni kama sisi hatupendi, unaona kitu kama hiyo. So ana create some conflict kwa familia. Alafu pia yeye life yake pia unapata pia yeye hakuangi right. She's not in the right sense of her mind. Like for me, mimi I recovered and I thank God I left that drinking. That's why wanasemanga ni God without any chronic disease kama liver na vitu kama hizo. Lakini sasa for my mother Yeah, si kutoka and you know, for me ile kitu kingine pia ilikuwa na my addiction, I was not into girls so much.
Without HIV.
Hiyo sasa unapatanga mimi shida yangu ilikuwa tu ni pombe. Nishapata nini kuisha. Lakini sasa pia unapatanga pia wasichana wenye wako huko pia ni wale watu wenye it is even worse for ladies. Unajua for ladies, a lady who is addicted, yeye sex ni kama yeye ajui ataifanya when, because one, kuna anaweza, we have men who will use money to get it, ama pia wengine pia akishalewa pia hajielewi. So unapata pia wanakuwa very prone. So we also tell the family, ukipata addict, you can offer the support, but don't give the support. Unajua kuna tofauti ya hiyo. Kumaanisha unajua kama unataka if you are trying to advise me to stop my addiction na staki, you don't become so attached, because unaona kama for me, my mother was attached. Mimi I stopped drinking, but for her I developed high blood pressure. So she left, my addiction left her with high blood pressure. Unaona mimi nimechange, na pia haimaanishi pia all addicts change. Kuna wengine pia wanakufanga kwa hiyo condition. So when you become so much attached to them, atakufa na anakuachia ni nyingine. So even as you care for these people, as you love them, also ujue kwamba self love, self care becomes First.
Fast.
You have other people around you and your well-being is important to you and important to other people around you. So tukaingia kwa that space where we try to offer that family therapy. Pia we also try to work na wale watu wenye wako na hiyo challenge ya addiction na wao. Kwa hiyo journey tunajaribu kuwa because we worked there, tunajaribu kuwa advise at least waache. So currently I run that initiative ya Beyond the Bottle, where we offer that what we call psychosocial support. Najaribu kuoffer wale watu wenye wako na hiyo Na hiyo challenge ya addiction, kujaribu kuwork nao. And then because of that, God has also been able to connect us to some, umejua pia kuna inafikanga, because baadaye kwa addiction kuna watu ambao kuna very various ways through which they stop. Kuna wale pia ambao they still go through rehab ndio waache. Kuna kama wale ambao kama mimi ambao it is the work of the higher power. So unajua all those avenues, we are connected to some facilities za hizo rehabilitation, ambao ukipata mtu mwenye ako serious, in serious problem, mwenye haezi acha tu kwa kusikiza, you can allow him akuwe pale ndio at least ajaribu kurecover. So I'm in that space of the where I'm the founder and the chairman of the organization ya Beyond the Bottle. We are trying to, in short, ni kujaribu tu kuja kumanage hii addiction, because mimi if addiction was not there, then crime haingekuwa. If addiction was not there, then asingekuwa na separated marriage. Anything that happened to me ilitokana na hiyo addiction. So that is where we are. But pia apart from, because hiyo kitu tulikuwa tunaanza, this guy, he incorporated me in his organization. So apart from also working here now full time, I work in the ministry, Mana Ministries International, as one of the chaplains. Yeah, chaplains. I am the, tunasema ni it is a faith based organization. So kwa hiyo they have some feeding program where they offer some food to schools in slums. So apart from, they offer physical food and spiritual food. Sasa mimi niko kwa hiyo department where we try to ensure that those kids, apart from being fed physically, we also feed them spiritually. Tunaenda tunafunza neno la Mungu na pia we also give them life skills generally. So that is where I am as we speak.
God is good.
And we thank God.
I bless the Lord for wherever you come from, Mwalimu.
Amen.
I'll not stop calling you Mwalimu.
Thank you very much. I am. But that's my name.
So, have you ever thought of going back to teaching?
I'm still a teacher, but going back to teaching, where I am, I can say I'm comfortable. That is why I have not thought of going back to teaching, because where I am, I think I'm comfortable. And then I also believe I have a chance to at least give out my experience and create more impact, to create more impact from where I stand than nikikuwa kwa classes. Though I'm still a teacher, venye umesema. Hata kwa ofisi if you kuja na kuulizia tu mwalimu, that's when you will get me very easy.
Na mwalimu, si walimu mnakuanga na kuna vile mnakuanga absorbed, hata kama uko somewhere, but kuna mwaka inafika unaandikwa na gava. So yako ilipita ama?
Yangu inafanya nikita like sasa hizi, if I walk to any interview, in fact I will pick it almost immediately. Ni ile tu mimi ndio sijataka. Ni ile venye nimekuambia, I am saizi, by the grace of God, I'm employed elsewhere and nafanya na hiyo faith based, hiyo NGO hiyo, and then I'm also running hii Beyond the Bottle. So already hiyo bado I'm somewhere na so huko I'm comfortable venye niko huko nikienda, I being absorbed haitanisumbua kwa sababu unajua wanaangalianga hiyo of graduation, na saizi mimi ni graduate 2015.
You are comfortable. Uligraduate lini? 2015.
Yeah.
Wow. Na your mom, how is your mom? Cause umesema alikuwa anaomba ukufe.
Yeah.
Now that you've reformed, akoje na anasikiaje?
If there's a person mwenye nimejua alikuwa genuinely happy, and I think she's alive because I changed, because at least kama saizi she can sleep. At least saizi anajua akikosa kitu anaweza call, at least msupport nayo. I remember that time Ni kwa because unajua kabla uende nje una make sure za kwenu zote zimeisha kwanza. Because unajua kwenu unaweza chukua with the less risk, huko nje ni risky. So by that time hata angeweka kuku. But for now hata mimi ndio na support hizo nini hizi nini. I think she's comfortable at least. Unaona ni kana kwamba ile maoni ya mzazi mtoto amsaidia, at least unaweza msupport kuliko ile yenye alikuwa umesoma na pia umekuwa burden kwake. So at least now she's doing well. I think sasa hivi she's happy. Furahia. I talked to her hata this morning niliongea na yeye. So I think kama singeacha pombe saizi, one thing niko sure, I would be long dead. There are two things zenye zingekuwa zimenifanyikia. Either one, I will be long dead or I will be in jail serving a very long jail term. That's why I'm saying I'm a product of grace. Yes, because kama ni kwenda na human standards, kama ni kwenda na to getting what I deserved, mimi like that mob justice, I deserved it because that was my life. That jail, the things I've done ambao ni Mungu tu. Unajua mimi ilifika mahali watu wakasema ni kama niko na madawa because ni kama is like God, mimi nasema God alikuwa anani preserve because nakumbuka sometimes polisi walikuwa wananitafuta. So that time walikuja na ubaya because unaona pia report yenye ilikuwa inapeana juu mimi nilikuwa nakuja was that person yenye nakuja, maybe hata ni mimi nimeiba kwako, but nikisikia pia unaongea, I also attack you. Sasa unaona pia una still that fear. So unapata sometimes like policemen were coming, walikuwa wanakuja, mtu alikuwa ameniacha tu nyumbani kama nimekaa. So he was very sure jamaa naenda kushikwa. Sema ameniacha tu hapo. Lakini sasa kitu kaniambia tu nitoke, na venye nilitoka tu hivi, so unaona inafaa kukutana na polisi kama pale. Sikuwa napenda kutembea straight, nikapitia kapita kwa shamba hivi. So hao jamaa, those police came, hawakunipata na huyo jamaa alikuwa sure ameniacha hapo. So hapo nilikuwa nasema tu jamaa anakuanga na madawa anapoteanga tu, so such stories. But God used to work divinely in my life. Juu ningeshikwa na hiyo case, who knows, maybe I will not be there to tell this story. Na pia I'm very sure pia my mom pia kama ningeendelea pale, juu pia alikuwa anafika mahali hata kukula hata uwezi ukakula.
Is your dad alive?
Yeah, my dad is alive.
Oh, okay.
My dad is alive, lakini sasa unapata Yeah, mom is more affected than dad.
Ina affect sana mama.
No, pia dad anaffectiwa. They are all parents, lakini dad, umejua the way they are created, they are not as emotional as ladies. Yeye inafikanga mahali anaweza amua na he can give up on you na achane na wewe, asishughulike na wewe, lakini your mom will never give up on you however bad you become. Yeye bado utabaki tu kuwa mtoto yake.
Yeah, sure.
Yeah.
Where is your wife and your two children?
My wife and two children, they moved on. They moved on. Yeah, so and umejua sasa venye mimi pia baadaye nilikwambia nilikuwa nimefika mahali penye unaona huyo mimi was written off because maybe the only hope ambayo ilikuwa ingekuwa ni labda maybe rehab, na pia rehab hazifanyi. Then pia ukiangalia venye nimekuambia, pia ukiangalia my family economic status haikuwa ile yenye inge support. Unajua rehabs are also very expensive. Those are very expensive. That is why we are trying to in my nini najaribu ku we try to come up with kwa Beyond the Bottle we are trying to do what we call shifting focus. Jaribu watu ikiwezekana sana watu jaribu kuchange bila rehab. Because unajua pia apart from that, rehabs also use drugs. Na tumesema hiyo kitu inaitwa cross addiction. So unapata unaenda rehab, unatolewa addiction ya pombe, unapewa addiction ya methadone. Na dawa inaitwa methadone. So ikiisha kwa mwili, you will go back to hiyo. But if you kuna hii belief na believe addiction is a habit that people learn. You learn through practice, through exposure kwa hizo vitu. The same way you learned it, you can also train yourself to unlearn it. Yeah, because ni kitu yenye ulijifunza na pia with the just practice, sasa inakuanga more intense, you can just stop. Na ukistop through this method, It is the surest way as compared na ile ya rehab. Though rehab is also still work. We have success stories ambazo zimetokana na rehab, very many of them. Ndio maana na pia kwa hii story ya addiction you need to appreciate kuna people have changed. Kuna hata mwingine anaamuka tu, kuna mtu people change. Kuna various ways through people change. Naona na change through rehab. Kuna mwingine ambao unapata tu alichange juu aligonjeka, na mwingine pia alijirealize tu. So there are so many ways, but in all those things, kwa hizo vitu zote, in addiction there is a phrase we believe in. And we believe that the power of addiction is stronger than the willpower of man. Using your own willpower, you cannot stop addiction. The only power that can stop addiction is that power that resurrected Christ from the grave. So that's the only power ambayo ina stopping somebody completely from addiction. That power that resurrected Christ from the grave. But just your willpower, using your own mind, you cannot be able to stop. So in all those, whether rehab, hiyo nini, God must always be involved.
Sure. So there is no any attachment between you and your children. Do you talk? Do you support them? Child support? Ama wife aliamua kuolewa aka?
Yeah, we talk. We talk. We are in very good terms. Yeah, because umejua
They are how old now?
Kama saizi the eldest one ako grade 6, eh? And then huyu mwenye anafuata ni grade 3.
They are all boys or Or girls.
Ni girls. They are girls. So we talk. Umejua sasa ile kitu pia inafanyanga watu, umejua we all accepted. Kama mimi nili accept kama hiyo kitu, kama I contributed more 100% in hiyo it was the break, hiyo nini kuto work. Na yeye pia umejua pia accept, yeye she tried. Ye alijaribu, so yeye pia na accept pia, because before ifike pale I was responsible, unaona? So pia ni drugs yenye ilini now that the drugs, unajua pia healing, there are some things that you need to accept. Una accept vitu zingine na usikuwe tu unaona tu makosa ya wengine. You also be ready to take responsibility.
Responsibility.
So I know I contributed in it. I couldn't blame her because pia hata mwenyewe alijaribu. Hata baada ya kutoka nime make follow up na familia. Nafika mahali sasa unaona tu yenye unakuja, you get more worse stories. Yenye nakwambia you get worse with the time. So like she gave up. Na umejua pia kawaida mtu yeyote ungependa ku move on na life. So yeye aka move on na life, but we are still in touch. We talk.
Because of the kids. Eh?
Yeah, because of the kids. Yeah, even hata nini the other guy, we seek it in secret. Where I can support, I support. What na support. Yeah, but one thing I like kenye nimependa, hakuna hiyo drama ya sijui ya baby mama na nini. Let me say like we understood each other na tukaelewa the situation yenye ilikuwa. The only thing that we understood, maybe ilikuwa it was the God's purpose. Na that mtu ame move on, pia if you are responsible, hawezi pia sasa pia kwanza kunini huko.
Yeah, sure.
Sasa hizi yako other family.
You're right. She's in another relationship.
Yeah.
Last question. You are now born again. Do you have any plan of moving to another relationship? Ama umeamua ukae single?
Ah, yeah, there are plans. Yeah, hiyo plan nayo iko. Yeah, I plan to settle down very soon. Though pia mwenyewe nafikanga mahali ukishafika like our age.
How old are you now?
Saizi I'm 36.
Wow.
So kuna definitely hiyo plans iko. So tafuta tu the right person. Unajua pia kuna pia lazima upate mtu mwenye anakuelewa. Unajua kaa saizi unapata there's a given, kuna vitu zenye unatafuta in a woman. But then mimi I remember I jokingly say at my age I can't be dating for sex. I can't be marrying for sex. There are things you need to, unataka at least for stability na vitu kama hizo. Yeah, sio just for the sake of marriage. Yeah, so I plan to move on. I plan to move on. Maybe At God's appropriate time.
Wow.
Yeah.
Thank you so much, Joseph, for your time. Maybe your last remarks.
Yeah, I just want to thank you for this opportunity. And I want to remind each and everyone there watching that there is still hope. As long as you are still alive, God has not finished with you. As long as God has allowed you to be alive today, God has not finished with you. There is still hope. So it doesn't matter your situation, and it doesn't matter your present. God is a God of second chance. God forgives and God changes. I have seen forgiveness. God has been able to forgive me. You know, even in this life, there are people have approached and sought forgiveness directly. And then there are others. Unajua kuna vitu zingine just sit with God na unaomba. Because unajua kuna wisdom pia inakuanga. Huwezi kuja ambia mtu, nakumbuka pale mimi ndio nilikunyang'anyanga ile bag. Some those that you can approach with the wisdom na approach, lakini the best gift you can give yourself is that self forgiveness, forgiving yourself. Forgive yourself for whatever things that you may think that you have done, and seek forgiveness from God and seek a new life. There is hope. Your yesterday does not matter. I've just told you cannot, that does not matter. You cannot change your past, but you can start from where you are today to change the ending. That's the only thing I will remind each and everyone. Your past, there is nothing you can do about it. But from where you are, as I speak to you now, you can start there and change your ending. And then sometimes, you know, if maybe you are there, you are in any form of addiction, because all these addiction, they take the same format. There's a way, if we had time, there's a way they work on your mind. There's a way they wire your mind. All forms of addiction. You know, the people who are addicted to crime, sex, even food. Kuna vitu mingi. So if you are there, then maybe you are in any form of addiction, maybe you are looking for somebody to speak to, you can always reach us. God prepared us, and we have that experience. So if you want to get to me, maybe my contacts are 0707 801 610. That is 0707 801 610. That is my Safaricom number. My Airtel number is 0100 50 55 07. 0100 50 55 07. Also, you can also do an email. For those who are good at writing email, my email is as jotiembo@gmail.com. J, small j, lowercase jotiembo@gmail.com. Thank you.
Wow, thank you so much once again for your time, Joseph. And to our audience, thank you so much for tuning in to Tales by Nelima. We are so grateful. And if you're watching us for the first time, kindly consider subscribing. This has been the story of Joseph Otiembo. My good name is Edith Nelima.